Nchini Kenya tuelekee hadi kaunti ya Elgeyo Marakwet. Shughuli za uopoaji wa mili bado unaendelea katika kaunti hii. Hii ni baada ya maporomoko ya udongo ambayo yamekuwa sasa kwa wiki moja. Tunaungana na mwanahabari wetu Steve Keter atupashe zaidi, labda shughuli hii imefikia wapi na mchango wa serikali ya kitaifa na pia serikali ya kaunti. Keter.
Na Mruga, niko katika kijiji cha Kasegei, kijiji ambacho kilikuwa cha awali kabisa kuweza kuathiriwa na maporomoko hayo ya ardhi, na katika kijiji hichi watu 15 waliweza kufariki hadi kufikia sasa. Tunaungana na jirani ambaye aliweza kuponea, atueleze jinsi aliweza kuepuka mkasa huo usiku huo. Hebu anza kwa jina lako na utuambie mambo haya yakitokea ulikuwa wapi na ilikuwa vipi?
Sasa kwa majina naitwa Joseph Cheptumo. Leo niko na furaha kwa sababu leo tulipata mama wetu mkubwa mwenye alikufa kwa hii mafuriko ya maji. Tulitafuta tangu juzi, lakini leo tulipata, ndio niko na furaha leo. Hii mambo ilianza hii Jumamosi saa 9 ya usiku, wakati nilitoka tu nje nikasikia ngurumo ya maji, nikaamsha watoto, nikaamsha mama, nikamwambia mambo kimeharibika. Mto yenye ilikuwa kwetu ilikuwa mto kidogo, lakini tukapata maji imejaa. Nikaamuka, nikaamsha watoto, mama nikamwambia mama, songesha watoto kwa ng'ambo ile yenye maji haiko. Alafu nikaamuka nikaenda kuamsha jirani. Kupika kwa jirani nikapata pia jirani ameshaamuka, ako kwa mlango anashangaa ni nini inatokezea. Nikamweleza jirani tusukume watoto iende mahali pasafi, ni mahali pazuri. So alafu pia nikaamua tena, kuna kasini yangu anaishi ng'ambo ile, ng'ambo ya hiyo maji ile. Wakati nilijaribu kwenda kuokoa nikapata maji kushapika kwa hiyo mto. Ikafika tu nikarudi kwa nyumba, nikapata kwa nyumba watoto wameshafukishwa kwa ile side ingine. Wakati tu nafunga mlango namna hii, maji tayari inapepa nyumba. So nikajiokoa, nikitafuta mahali watoto wako, nikapata mama amesukuma watoto nje. Tukasanyana huko kwa msitu, tukapeleka watoto mpaka shule karibu na kwetu pale. Jirani pia
Pengine nikuulize tu, hapa kwako ni wapi?
hapa kwangu ni Kakisegei.
Nyumba yako ilikuwa wapi hapa?
Oh, so hapa nyumba yangu ilikuwa hapa juu, ndio wamesukuma sasa hapa tu, hapa ilikuwa hapa juu. Hata ukiona hapo juu kuna mattress tulitoa chini hapo, tukitoa kitanda iko ndani, alafu mabati ila kusukuma nje pale, nyumba ilisomba yote.
Naam, kuna jirani mwingine hapa. Hebu tueleze usiku wa mkasa huo ulikuwa wapi na ulijiokoa vipi? Kwa kifupi tu.
Kwa majina mimi naitwa John Jesus Tarus. Mimi ni jirani na huyu ndugu yangu, lakini nyumbani yangu iko tu jirani hapa, lakini hiyo mkasa ilitokezea tu wakati niliposikia tu ngurumo hivi nikaamka kuamkia tu hivi ndio hiyo mlango maji ndio hiyo ikakuja, alafu nikaambia watoto tokeni tu hivyo, lakini kusema tu hivyo, unaona hata nilikuwa nikitania watoto wote bado wao wa nyumba, nikakuja kusema kuokoa mamangu mwenye alikuwa tu kwa nyumba hapo hivi, alafu na watoto wengine, lakini hiyo mkasa ikatokezea tu hivyo. Hata mimi pia nilikuwa nimeponea tu chupuchupu, sababu hiyo mkasa ilikuja tu kwa kabla.
Naam, ndio simulizi za wale ambao waliweza kuepuka mkasa huu ambapo wanaitaka tu serikali kuweza kuwasaidia. Kwa sasa narudisha kwako Ruga.
Naam, asante sana Keter, moja kwa moja kutoka eneo hilo la Chesongoch. Mtazamaji, tutakuwa tukiungana naye mwendo wa saa 1 na saa 3 atupashe.